Heshima kwako ndugu mpendwa, karibu katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, na katika makala hii tutaongelea jinsi ya kufanya kuweza kuongeza uwezo wako wa kiroho ambao utakusaidia kufanikisha mambo mengi katika mazingira haya ya kawaida, tunasema mazingira haya ya kimwili, lakini pia namna gani basi unaweza kutambua kwamba kuna uhusiano mkubwa katika mazingira ya kiroho na mazingira ya kimwili. Jinsi Mungu alivyotuumba ni kwamba tunategemea sana mazingira ya kiroho na ya kimwili kuweza kufanikisha mambo mengi sana, lakini zaidi zaidi mazingira ya kiroho yakawa yana nguvu zaidi kuliko mazingira ya kimwili. Hii ina maana hii kwamba mtu ukiishi katika mazingira ya kiroho una urahisi mkubwa sana wa kupokelewa katika mazingira ya kimwili. Ndio maana mtu anapozaliwa kikawaida lazima familia yake iweze kuangalia, je, huyu mtoto tutamlea katika mazingira yapi? Wanaanza kuangalia kwanza mazingira ya kiroho, kwamba huyu kabla hajafikia umri fulani inabidi tumbatize au tumpe jina fulani kulingana na imani zetu, au tumpe misingi ya elimu fulani kulingana na imani zetu. Kwa hiyo mazingira ya kiroho yamekuwa na nguvu zaidi katika mfumo wa maisha yetu ya kila siku, ni kwa sababu yana nguvu kubwa kuliko hata haya mazingira ya kawaida ya kimwili. Hivyo yafuatayo haya ni mambo ambayo yatafanya uweze kuongeza uwezo wako wa kiroho, ambao uwezo wako huu wa kiroho ukiambatanisha na mazingira ya kimwili itakuwa rahisi kwa wewe kuweza kupenya sehemu mbalimbali na kufanikisha dhamira yako ambayo ilikuwa na kusudio fulani jema tu katika jamii. Jambo la kwanza la kufanya, tafuta msingi wako wa kiroho. Ni rahisi sana kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi kulingana na msingi wako wa kiroho. Mfano, nataka nifanye kazi ya aina fulani. Lazima utaangalia kazi hiyo ina mazingira yapi ambayo yanaweza yakashabiana na upande wa imani yako ama msingi wako wa kiimani. Ni rahisi kuweza kuchagua kazi hiyo kama ni kweli imekubaliana na mazingira ya misingi yako ya kiroho. Kwa hiyo jitafute wewe ni nani, lakini pia utambue lipi jukumu lako na kusudi lako ambalo litaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya mambo tofauti ambayo ni makubwa katika mazingira haya ya kimwili. Lakini pia weza kujiuliza ya kwamba nini ufanye ili kikuongezee thamani katika maisha yako. Hivyo katika dunia hii kuna mambo mengi sana mtu unaweza ukafanya, lakini lipo jambo ambalo ukifanya basi linaongeza thamani katika maisha yako na unakuwa na thamani ambayo inakuweka tofauti na wengine. Kwa hiyo jaribu kuchunguza thamani yako kwa kufanya jambo fulani ambalo litakutofautisha na wengine. Lakini pia inabidi uweke imani kabla hujaanza kutenda jambo hilo. Moja kati ya kosa kubwa ambalo hufanywa na watu wengi ni kwamba wanashindwa kabla ya kushindwa. Kwa maana hii ni kwamba anatanguliza kuweka imani ya kufeli hata kabla hajajaribu kufeli, au tunasema hajajaribu kufanya kile kitu na kufeli. Hiyo ndiyo sababu wengi wanakata tamaa kufanya jambo fulani likafanikiwa kwa usahihi, lakini pia inasababisha wengi wapotelee njiani na ndoto zao ziishie huko huko njiani, kwa sababu hawajifunzi kuweka imani juu ya kila kitu ambacho wanakiamini. Hata kama unakuwa hauna uhakika na jambo fulani, lakini ukiwa na imani ya kwamba jambo fulani lazima litatokea, nitafanya hivi na hivi, lazima litafanikiwa, huwezi amini mpendwa, jambo hilo hata kama ulikuwa hautarajii kwamba linaweza likatokea, lakini kwa sababu umeliwekea imani, linaweza likatokea kutokana na mazingira yako ya misingi yako ya kiroho yameweza kukubaliana na jambo hilo kutendeka kwa mfumo huo wa kiimani wa kiroho. Kwa hiyo sio kila jambo ambalo linafanikiwa hapa duniani ni mtu aliamka labda asubuhi akafanya kitu fulani basi akajikuta amefika pale alipo, lakini ukijaribu kuchunguza nyuma ni kwamba mtu huyu alikuwa ana imani na hicho kitu kwamba nakifanya nitafika sehemu fulani, na kweli hiyo sehemu ameifika kama matarajio ya imani yake jinsi yalivyo. Lakini pia jambo la pili ambalo litakusaidia wewe kuweza kuongeza uwezo wako wa kiroho ambao utakusaidia kuendesha mambo mengi katika mazingira haya ya kawaida ya kimwili ni kuangalia maana ya ndani ya maisha yako, kwamba wewe unaishi kwa ajili ya nini. Usipende kuishi kama mtu ambaye amekosa mwelekeo, ama tunasema kama ndege ambayo imepotea haina mwelekeo. Hii inakuwa mbaya zaidi. Hivyo ni vizuri ukaishi Ukiwa na maana katika maisha yako. Mfano mzuri, mimi naishi katika haya maisha, natamani nije kuwa fulani, au mimi natamani nije kufanya kitu fulani kije kinifanikishie mambo haya na haya katika maisha yangu. Kwa hiyo kunakuwa na maana halisi ya wewe kuweza kuishi katika hii dunia na kufanya mambo tofauti tofauti ambayo yatakusaidia kufika sehemu mbali hadi sehemu nyingine ambazo pengine kwa uwezo wako wa kufikiri ulizani ya kwamba sehemu hizo hazitafikika kwa urahisi, lakini unakuta unazifikia kwa sababu tayari ulishaweka maana halisi ya wewe kuishi, kwamba ndani ya maisha yangu nataka nifanye jambo hili na hili, na kama utakuwa na imani jambo hili litasogea kwa hatua kubwa. Pengine hata wengine watakushangaa kwamba tulizani ya kwamba alikuwa anapoteza muda, lakini kumbe ni kweli. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Lakini pia penda kujielezea hisia zako. Uwezo wako wa kiroho kuweza kuamini juu ya jambo ama kufanikisha jambo katika mazingira yako ya kiroho, katika mazingira haya ya kimwili, inahitaji pia uwe muwazi wa kuelezea hisia zako, kwamba kuna jambo fulani hupendi, kuna jambo fulani unalipenda, au kuna changamoto hii napitia, kuna changamoto hii naiona itatokea, hivyo naomba msaada fulani. Kama utakuwa sio mwepesi wa kuweza kuelezea mambo haya ya hisia zako, tayari utakuwa umejenga kidonda ambacho kitakuwa kinakutafuna ndani kwa ndani, tena taratibu. Mwisho wa siku utajikuta unashindwa kupiga hatua kwa sababu tayari uwezo wako wa kiroho unafifishwa kwa sababu hujapata nafasi ya wewe kuweza kuamua kuelezea hisia zako ya kwamba kuna mambo hayako sawa, inabidi nisaidiwe kurekebisha au nifanye hivi na hivi kuweza kutatua jambo hili. Lakini pia penda kufanya kitu kinachoitwa yoga. Hii ni lugha ya kiimani yoga. Haya ni mapozi ya kiimani. Mfano, ukiwa umeingia kanisani, wanaweza wakasema sasa huu ni muda wa kufanya maombi, tunyooshe mikono juu, au labda tuweke mikono hivi, au tufanye hivi na hivi. Mapozi hayo ambayo yanawekwa yanasaidia sana na yana nguvu kubwa sana kwa wewe kuweza kukuandaa kihisia zaidi, kuweza kuzama ndani ya tukio husika ambalo linaendelea. Mfano dhahiri ni kwamba hawawezi wakasema huu ni muda wa kusali, weka mikono mfukoni. Kwa asilimia kubwa ukiweka mikono hiyo mifukoni kweli, kitu ambacho utakuwa unakifikiria kitakuwa ni tofauti na mazingira yale ambayo inatakiwa mfanye jambo hilo. Mfano, humo mfukoni kuna shilingi 200 ipo humo mfukoni. Hivyo mikono yako ukiweza kuiweka katika yale mazingira, kwa mfumo wa hisia ulizonazo, utaanza kuifikiria ile 200 ambayo iko mfukoni, hivyo utatoka katika uhusika wa tukio ambalo linaendelea. Kwa hiyo mawazo yataweza kuhama kwa asilimia kubwa kutokana na mapozi ambayo mengine ukiruhusiwa uyaweke. Ndio maana wanasema weka mikono juu, au weka mfano wa kuabudu, au weka kifuani pako na sehemu mbalimbali ambazo imezoeleka kulingana na imani fulani kufanya yoga kulingana na kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini pia ili uweze kukuza uwezo wako wa kiroho inahitaji uwe ni mtu ambaye unapenda kubadilisha mazingira, yaani unapenda kusafiri, kuona maajabu tofauti tofauti ambayo yanakuwa ni mapya na yanayokufanya wakati mwingine ustaajabu. Maajabu hayo yanaweza yakawa ni watu kupona kupitia maombi na sala mbalimbali au miujiza mbalimbali au kushuhudia vitu ambavyo vinakuwa vinatisha vinavyokufanya wewe uone maajabu. Hapo uwezo wako wa kiroho unazidi kuongezeka, ni kwa sababu siku zote macho yetu yanatufanya tuamini kitu halisia zaidi kuliko kitu cha kuambiwa. Leo hii huwezi ukaambiwa ya kwamba maombi yanaweza yakakusaidia kukuponya wewe endapo hujawahi kuona sehemu yoyote mtu akitoa shuhuda ya kwamba amepona baada ya kufanyiwa maombi. Ndo maana kutoa shuhuda kunakuwa na umuhimu wake na kunakuwa na siku zake maalum, ili watu waweze kuamini ya kwamba Mungu yupo na anaponya na anagusa mtu yoyote yule kwa wakati fulani kulingana na imani yake. Pia usingeweza kuamini ya kwamba kuna ushirikina pasipo kushuhudia ama kusikia vitu ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya ushirikina. Kwa hiyo kiujumla, kuona maajabu na kusafiri kuona tofauti ya sehemu moja na nyingine ikakufanya uweze kushangaa uumbaji wa Mungu, Hii inakuza uwezo wako wa kiroho na inazidi kukupa uwanja mpana wa wewe kuwa na imani dhidi ya dini fulani au dhidi ya dhehebu fulani au dhidi ya jambo fulani ambalo unapitia katika maisha. Lakini pia kuwa na mtazamo chanya. Hapa katika swala zima la mtazamo chanya hutegemea na mazingira. Kuna mazingira ambayo kikawaida ukiwa unaishi huwezi ukawa na mtazamo chanya, na mazingira haya ni yale mazingira ya starehe. Mazingira ya starehe ambayo imezidi hayawezi yakakupa wewe mtazamo chanya hata siku moja. Lakini mazingira ambayo yana changamoto yanakupa mtazamo chanya, kwa sababu uwezo wako wa akili, kimwili, kiroho vitakufanya ufanye kitu cha tofauti ili kuweza kutatua lile jambo kulingana na mazingira hayo yalivyo. Mfano, pengine unaweza usiwe ni mtu ambaye unamkiri Mungu katika kinywa chako, lakini pindi utakapopitishwa kwenye gumu fulani ama changamoto fulani, itakufanya uweze kumkiri Mungu kiurahisi na kukupa mtazamo mwingine ambao unakuwa ni chanya katika maisha yako. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo ukiyapitia yanakufanya unakuwa na mtazamo chanya. Hivyo usipende kuiruhusu starehe itawale katika maisha yako, kwa sababu starehe hazikujengi, zitakuharibu, zitakufanya ushindwe kufikiria kesho yako, ushindwe kuandaa mazingira ya maisha yako ya kesho. Hivyo pindi unapoona changamoto zipo, zisikufanye ukate tamaa, endelea kupigana na changamoto hizo mpaka uweze kufika kule ambako unahitaji, na ukifanikiwa kutoboa kwenye hizo changamoto, hakika mbele utafika sehemu nzuri na kubwa mno ambayo we mwenyewe pia hukuweza kutarajia. Kwa hiyo starehe inapoteza mitazamo chanya. Huwezi ukasema leo sijui naenda baa kunywa pombe ama kufanya vitu ambavyo pengine we mwenyewe unavijua mwenyewe, alafu niambie utoke pale uwe na mtazamo chanya ya kwamba da, nikitoka hapa niingie shambani nikalime. Kwanza baada tu ya kunywa pombe utajisikia ulegevu na utakuwa unatamani kupumzika ama kulala, au unajisikia kuchoka. Basi akili yako na mitazamo yako haikwambia kwamba fanya jambo fulani sasa hivi litakusaidia kwa kesho na baadaye, bali itakwambia endelea kufanya starehe zaidi, lakini baadaye utajutia. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kama ilikuwa ni pombe umekunywa kuanzia hiyo asubuhi mpaka linazama, wewe upoko tu unakunywa pombe, kwa sababu tayari mtazamo wako unakuwa sio wenyewe, unakuwa umeshabadilika. Lakini pia nimalizie kwa kusema chukua muda wa kufanya tahajudi ama meditation. Tumeweza kufundisha tahajudi ama meditation kwa mifumo tofauti tofauti kama kufungulia jicho la tatu na vitu vingine. Meditation ama tahajudi inakusaidia wewe kuweza kupanua uwezo wako wa kiroho, lakini pia unaongeza uwezo wako wa kiroho kwa sababu yako mazingira ambayo pengine hukuamini katika maisha ya binadamu tunaishi nayo mazingira hayo, lakini kwa kufanya tendo hili la meditation, tendo la kiroho linasaidia zaidi kuweza kukuongezea uwezo huo wa kiroho na kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa yana uhusiano mzuri sana na imani yako. Pia meditation inasaidia sana katika swala zima la maono, kwa sababu kupitia meditation unaweza ukaforce kuweza kuona jambo ambalo litakuja kutokea ama jambo ambalo litatokea baada ya kupitia kitu fulani. Kwa hiyo penda kufanya tahajudi ama meditation, itakusaidia kukuinua kuweza kufikia sehemu fulani ambayo wewe mwenyewe pengine hukufikiri kabisa ya kwamba hivi ni kweli kuna mazingira ya kiroho, hivi ni kweli mwanadamu anaweza akaishi duniani lakini pia na mazingira ya kiroho akaishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitaongeza uwezo wako wa kiroho na ukafanya mambo ya tofauti katika haya mazingira ya kawaida na ikakusaidia sana sana sana. Niseme asante sana kwa muda wako. Pia tukutane katika makala nyingine, tutaendelea kujuzana mengi zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Pia usisahau hii ni DMendTV. Asante sana.